Simba ameshinda goli 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting, lakini kama unavyofahamu Simba ilikuwa katika hali fulani hivi watu hawaelewelewi, na mashabiki wa Yanga wakajitokeza akajua labda mnyama leo anachinjwa, lakini bahati mbaya mnyama kashinda. Sasa tunataka tusikie maneno ya mashabiki wa Yanga, labda baada ya mnyama kushinda wanajisikiaje wenyewe kama watani.
Bwana, mimi sijafurahi cha kwanza. Cha kwanza sijafurahi na napenda nijitambulishe, naitwa Junior Joel Malemba kutokea Tabora. Kwa hiyo ninachokisema sijafurahi Simba kushinda. Japokuwa ndio hivyo madogo walijitahidi, walifeli kipindi cha kwanza, ile na imani kipindi cha mwisho waliamua kupambana kwa wakaona fresh. Lakini najua kabisa Simba kushinda kwake bado. Yaani mchezo tarehe 11. Si 11 tunamaliza dakika 90 ndio goli zote tatu, mtu anarudi ndani tunamaliza game. Umeona?
Pointi moja tu.
Ehe. Kwa hiyo mimi najua sita pointi moja sawa, ila najua
Kwa mchezo ambao umeuona siku ya leo, labda Simba umeona wameimprove wapi, wameweza kushinda goli 3?
Leo kwa mchezo nilivyoona wameweza kumprove pale katikati. Katikati pale kidogo kuna Kibu Denis pale mbele kidogo aliweka, umeona, aliweka mambo mazuri kidogo nikaona na leo katupia. Kwa hiyo naweza kusema wameanza kurudi, lakini ni mazingira katikati. Kwa hiyo tutaangalia na tarehe 11 kuwa watakujaje. Umeona?
Simba ilikuwa ina makosa katika eneo la umaliziaji sana. Unadhani labda Simba ndo wameweza kuimprove labda maboresho ya kocha alivyorudi?
Hapana, Simba ni ile ile. Simba amekata moto dakika 40. Wewe mwenyewe nadhani umeona. Kwa hiyo yani mpaka wanafunga goli la kuongoza wale madogo, Simba kwa ameshakata moto. Kwa sababu tu walikuwa hawana nguvu power ya kushindana kwa sababu Simba ni timu kubwa.
Hili ni swala la kawaida, gari limewaka ba mkubwa. Tulikuwa tunachotafuta ni hichi tu, pa kuanzia pamepatikana. Na kwa pamepatikana tusubiri tarehe 11. Si ndio lengo, tunaenda kumaliza pale ba mkubwa.
Lakini mnakuwaga mnasubiri sana mechi ya watani, lakini mwisho wa siku mnalala na viatu. Labda Yanga wanawakamata wapi?
Yanga hakuna tukamata sehemu yoyote. Isipokuwa tunaangalia tuna namna gani tuwape furaha. Maana unaweza ukachukua kombe afu ukamfunga na kumfunga. Nabii kuna sehemu moja umpe furaha. Asionekane kama yatima yule. Kwa hiyo ni mtu wa kwetu, tunajua tumetoka naye mbali. Kwa hiyo kuna sehemu achie mechi achukue pointi 3, afu sisi tuchukue kombe. Ukichukua vyote anaweza kama nchi yule, akaenda hata nani Kongo huko.
Labda mpira wa Kihispania ambao mmecheza leo, mmependa, mmevutiwa nao au labda kuna kitu ambacho bado hakijakaa sawa?
Hilo kocha ndo kwanza mechi ya kwanza. Huwezi katoa majibu ya moja kwa moja, mechi imeanza na ndo mechi yake ya kwanza. Kwa hiyo tunachotaka sisi wana Simba tuwe na subira ndani ya mechi hata mbili itatoa majibu. Na mechi inayofuatia tunaenda kimataifa, shirikisho yatatoa majibu. Na hii hapa ndio imefungua njia ya kule. Kwa kuwa huko tuliishia njiani, hapa tunaenda kufanya maajabu. Kwa hiyo sisi tunazoea wana Simba wawe na pole na wawe na subira sana, sababu mechi imeanza na saizi wiki ijayo tuna jamaa na draw kule. Mechi kesho, sio wiki ijayo, kesho tuna 1-1 kule. Kwa hiyo tunabakiza ni pointi 2. Mambo yanaeleweka tu. Ni swala la muda tu.
Kwa hiyo mbio za ubingwa ziko pale pale.
Hatujutii sisi. Hii ni back to back. 5 years back to back. Yeye tutamwachia kusherehekea, kuzunguka, kujitapa kama ambavyo tumewapa kombe lao. Kombe lao ni yule mzungu yule wa polini kule. Yule ndo kombe lao. Na ndio maana walishangilia sana. Na Mapinduzi safari ba mkubwa, safari haona kitu kule. Kwa hiyo ba mkubwa kombe lao
Na Mapinduzi mtawachia pia.
Sasa hizi tunataka tuchukue kila kona ili waangalie sasa wapi wao wanatakiwa pa kujifunza. Wanatakiwa rudi huko nyumbani. Wajifunze kwa wakubwa wao ambao wanajua nini maana mpira.
Ni mchezaji gani labda anayekufurahisha sana katika mchezo wa leo au katika uchezaji wake ambao anaona?
Of course siwezi nikasema mchezaji mmoja maana hachezi peke yake. Wanacheza timu. Kwa hiyo utakaye muona wewe hajatoka na mpira kuanzia golini mpaka kufika sehemu fulani. Na maana ni team work inafanya kazi. Kwa hiyo wote wanafanya kazi. Sina mchezaji hata mmoja kusema kuna fulani ndio anaweza kufanya.
Tumeshinda ni furaha kubwa kwa sababu unajua mpira wa Tanzania kocha tumepata. Yaani kwa ufupi kocha tumepata. Kwa sababu pira biriani limetoka Hispania, limepita nchi nyingi sana hadi limekuja Bongo, limerudi upya. Kwa hiyo watu wategemee makubwa zaidi kutoka Simba.
Labda kikosi ambacho kimeanzishwa leo na jinsi ambavyo walikuwa na mfumo ambao walikuwa wanatumia Gomez, labda una tofauti gani kwa wewe ambavyo umeona?
Bana, ndugu yangu, huyo kocha ana mbinu za ajabu. Kwanza nikiangalia mabeki nilikuwa naona ni wao na Onyango. Shabalala Kapombe ni maforward. Moto uliokuwa unatembea pale wewe mwenyewe umeshuhudia. Na ndio maana tumepata chapu tu zile alama tatu tunazitafuta.
Labda Simba ingewezekana labda wakashinda goli nyingi zaidi.
Lengo si ilikuwa tupate magoli matatu. Simeelewa vizuri?
Na tulikuwa tunakitaka hicho, tumekifanikisha. Hayo mengine yatakuja baadaye, kwa sababu waliongea sana mwanzo kwamba Simba haiwezi kushinda goli mbili, Simba si 1 2 3. Unajua bwana, vitu vingine hivi ni kama vitu fulani vya ajabu ajabu. Kuona Simba kanyeshewa mvua ukadhani swala. Hakuna kitu kama hicho. Jua likiwaka tu moto unarudi ule ule. Simba ni ile ile. Amini ninachokuambia. Simba ni ile ile.
Hata nyie mashabiki mlikuwa mnasema labda alivyoondoka Morrison, Miquissone alivyoondoka Chama, Simba imelegalega. Leo wengine wanaanza kusema Simba imerudi ile ile na pengo la Chama na Miquissone limezibika. Labda hii ina ukweli gani?
Yaani ukweli ni kwamba sio kwamba Simba imelegalega, kwa sababu mwaka mpya wao una mambo mapya. Simenielewa? Kwa hiyo ukiangalia swala la Miquissone na Chama kuondoka halijaathiri sana timu, maana tusingekuwa na vibe kama hilo ambalo umeliona leo. Ila tu cha msingi ni kwamba wanapoondoka wachezaji kadhaa, wanaokuja wanakuja ni zaidi ya wale, kwa sababu unacheza patapotea. Sasa hawa watu tuwape tu muda, kama kina Sako, kina Banda, ni wachezaji wazuri. Ukimwangalia Kibu Denis pale, mshikaji wangu fresh kabisa.
Ni shabiki wa mnyama bro.
Mnyama kabisa.
Yes.
Ujala jezi.
Jezi kidogo leo nimesahau kidogo iko nyumbani, lakini uhakika.
Ulikuwa umeianika.
Yes.
Au ni uoga wa mechi ambazo mnakutana nazo, labda ushindi mnaona kama ushindi unapatikana kwa mbinde?
Sio uoga wa mechi. Ukiangalia Simba tumetoa sare mchezo mmoja, hatujafungwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa sina uoga wa mechi, lakini kiukweli mchezo wa leo nimefurahishwa sana. Sikutegemea kama tutashinda mabao matatu, lakini nyinyi wenyewe mmeona tumecheza mchezo mzuri, pasi kutoka nyuma mpaka mbele, tumeshinda. Ingawa kipindi cha pili kidogo hatujacheza mpira wetu ule, tulikuwa tumekuja chini kidogo tunazuia, lakini naamini kadri siku zinavyoenda timu yetu itakuwa inaimarika.
Okay, lakini kwa siku chache ambazo wameingia kocha mpya mpaka leo mnaanza kuvutiwa na jinsi timu ambavyo inacheza. Labda unadhani kocha mpya ameleta kitu au basi tu wachezaji wamekumbushwa yale majukumu yao?
Kocha mpya ameleta kitu kwa sababu timu inacheza kulingana na muunganiko na formation ya timu ya kocha. Kwa hiyo naamini kocha mpya amekuja na mifumo yake ndio imetusaidia leo tumeweza kushinda ushindi mpana. Ukiangalia mechi za nyuma zote tulikuwa tunashinda moja au sare, leo tumeshinda magoli matatu. Kwa hiyo tunaamini kocha mpya amekuja na vitu vipya ambavyo vitatusaidia kupata ushindi katika kila mechi ambayo tutaenda kucheza kuanzia sasa hivi.
Na kwa Simba hii unavyoiona, labda unategemea ubingwa?
Ubingwa uko pale pale, naamini ubingwa uko pale pale. Ukiangalia mpaka sasa hivi tumepoteza tu alama chache, hatujafungwa. Naamini ubingwa uko pale pale kwa sababu hata wenzetu nao kuna mchezo siku moja utakuwa sio upande wao, watapoteza au watasare. Naamini ubingwa utakuwa ni wa kwetu msimu huu.
Mchezaji gani labda ambaye amekuvutia katika mchezo wa leo?
Kwa mchezo wa leo Bernard Morrison amekuwa na kiwango kizuri sana. Ukiangalia hata kwenye magoli tuliofunga leo yeye amehusika kwa asilimia kubwa na amecheza vizuri Bernard Morrison, lakini hata wachezaji wengine wote wamecheza kwenye kiwango cha juu. Labda kidogo sijapendeza na Erasto Nyoni kukosa mkwaju wa penalty, kwa sababu kwenye maisha yangu toka nimeanza kushabikia soka sijawahi kumuona akikosa penalty, lakini leo kwa bahati mbaya na Mohamed Makaka ameharibu rekodi, lakini Simba sana kwa sababu tumeibuka na ushindi.
Manula ametolewa clean sheet. Saizi ana clean sheet 4.
Yes, Manuel alikuwa ni mechi yake ya kwanza leo kufungwa. Ndio maana hata ukiangalia alivyofungwa goli amekuwa amejilaumu sana, alitamani awe na clean sheet pengine hata nusu msimu, lakini kwa bahati mbaya ameweza kuruhusu goli moja, lakini naamini haijawa na kitu kwenye kukimbilia kwa golikipa bora. Naamini atakuwa golikipa bora vile vile.
Asante, tukushukuru sana.